Taala na kuzitaka sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii kwa dakika chache zilizokuwa nazo kwa ajili ya kukumbushana, na katika jambo la kukumbushana katika miongoni mwa neema na kheri kubwa ambayo kaijalia Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Bila kupoteza wakati, tukumbushana kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika majumui yake Al-Fatawa. Anasema akimzungumzia mwanadamu, anasema kadi al-insanu kad yu'addidu al-masa'ib wa yansa an-ni'am wa kad yadhummu umuran kathira limadharratin talhaquhu wa yakunu fiha manafi' la yadhkuruha wa yakunu fiha manafi' kathira la yadhkuruha. Sheikhul Islam anatuambia mwanadamu kad yuaddidu almasaib, anaweza kakaa akayahesabu matatizo ambayo yanampata. Leo kapata kadha na maradhi, wayansa neema, na akasahau neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampatia. Leo Allah subhanahu wa ta'ala akakupa matatizo aidha ya kifamilia, aidha matatizo mbalimbali, kuanzia matatizo ya nafsi yako, ukawa unayahesabu Allah kanitahini kadha, Allah kanipatahini kadha, Allah nimepata matatizo kadha, na hayo matatizo ukawashtakia watu baada ya kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapo hapo utamkuta mwanadamu anasahau neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kampatia, lakini akawa anamhesabia Allah matatizo na mabalaa aliyeyapata. Akasema Sheikhul Islam, wakad yadhummu umuran kathira, anawezekana akayasema vibaya mambo mengi, akasema vibaya madaktari, akasema vibaya hali ya hewa, mpaka ikafikia hali anakaribia kumkosoa hata Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mambo. Akasema limadharatin talhaquhu, kwa sababu ya madhara na matatizo yanayompata, akawa anayatukana na kuyasema vibaya mambo ambayo amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndo hali ya mwanadamu. Wayakunu fiha manafiu kathira, inawezekana katika hayo matatizo unayoyasema na mambo ambayo yanakupata ya madhara, inawezekana yakawa ndani yake kuna manufaa makubwa. Na akasema wala yadhkuruha, la yadhkuruha, katika hayo manufaa yalikuwa mengi mtu akawa hayakumbuki. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mitihani. Leo kila kukicha biashara yako inaharibika, kila kukicha, kila ukifanya mambo yanaharibika, mpaka unafikia hali mtu anakufuru, Allah, mimi nimemfanyia nini? Anatoa maneno ya kufuru, lakini hajui kwamba yale matatizo na yale mambo Allah subhanahu wa ta'ala anayempatia ndani yake kuna manfaa, manafi kathira, lakini hayo manfaa wewe yakumbuki. Mara nyingi mwanadamu anakuwa ni mwenye kulalama katika wakati wa matatizo, anasahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi sisi natakiwa tuwe katika wale ambao wakipata matatizo wanazikumbuka hata neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ni mwanzo wa wewe kukumbuka zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia. Lakini pale utakapokuwa unazifunika neema, unazisema vibaya yale mambo yanayokupata wewe, inawezekana ukaingia katika kufuru au ikawa ni sababu ya kupelekea wewe katika kufuru. Nadhani kwa hii kauli itakuwa inatosheleza kwa wakati huu. Ni kuchukua muda mchache katika zile nyakati ambazo tutakuwa tunakumbushana dakika 5, dakika 10, na kiwa kila mmoja avumilie dakika chache kwa ajili ya kupata manufaa ya dini yetu na mambo ambayo yanatuzunguka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.